الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهر على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم سلمنا ونجنا من النار يا رب العالمين. وقد قال الله تعالى في محكم تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ama baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu na kumtakia rehema na amani zimwendee nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao una fadhila kubwa ambazo haziwezi kupimwa na fadhila ambazo zinapatikana katika mwezi mwingine. Na vile vile pia tuko ndani ya 10 la mwisho wa Ramadhani ambayo ndio siku bora katika siku za mwaka. Swala na salamu zimwendee nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khair khalqillah, bora wa viumbe, salawatu rabbi wasalamu alaihi. Wapenzi wa Islam, wapenzi wafungaji, tumefika katika climax ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya jitihada kubwa katika kumi hili la mwisho akiwa anaamusha ahli zake. Naambiwa na hadithi ya Aisha radhiyallahu anha anasema, kana sallallahu alaihi wasallam yajtahidu fil ashr al-awakhir min Ramadan. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajitahidi mno sana ilipokuwa ikiingia kumi la mwisho wa mwezi wa Ramadhani ambalo tumo ndani. Kwa hivyo Rasul sallallahu alaihi wasallam pamoja na jitahidi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala alimsamehe nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam madhambi yake yaliyotangulia na yatakayokuja, salawatu rabbi wasalamu alaihi. Pamoja na jitihada hizo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaamusha ahli zake, wake zake, akiwaamsha usiku kwa ajili ya kutekeleza ibada ya kiamu laili. Aina nahnu, tuko wapi ndugu zangu Waislamu? Ikiwa Rasul sallallahu alaihi wasallam alifanya jitihada hizo katika kumi la mwisho mwezi mtukufu wa Ramadhani, sisi ni aula zaidi, ni aula zaidi kupambana na kujiamsha na kujinyima starehe za usingizi kwa ajili ya kutekeleza ibada katika kumi hili la mwisho wa Ramadhani. Hivyo kana ataka fiha. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hizi last 10 days alikuwa anafanya nini? Anakaa itikafu katika msikiti wake kwa ajili ya kung'ang'ana na kutafuta usiku wa Lailatul Qadr. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakaa itikafu katika kumi hili la mwisho kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya masiku haya matukufu ambayo kwamba tuko nayo. Fa ana Aisha radhiyallahu anha, hadithi kutoka kwa mama Aisha radhiyallahu anha anasema anna nabii sallallahu alaihi wasallam kana idha dana ashra awakhir, kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam lilipokuwa linaingia kumi la mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambapo kwamba ndio hii tulio ndani yake, ahya anaamusha usiku ule, yani usiku ule unakuwa hai, usiku ule au masiku yale yanakuwa hai kwa ajili ya ibada. Ahya laila, anaamusha, anaamuka usiku kwa ajili ya kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kukithirisha dua na kufanya kathra sujud, na sijida zinakuwa nyingi kwa ajili ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu.
Wa ta'ala. Wa aikadha ahlah, vile vile pia akiamsha wake zake Rasul sallallahu alayhi wasallam. Washadda mizarahu, akawa anajikaza kibwebwe, yani anajikaza kabisa, anajicommit kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, akawa anaamrisha wake zake kwa ajili ya ibada na ahli zake. Ndugu Waislamu, haya kumi la mwisho hili inafaa wa mama zetu, wa dada zetu, tufanye bidii katika kuamka usiku kwa ajili ya kulilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaamka usiku wa manane kwa ajili ya kulilia Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya madhambi yetu ni mengi tunayafanya usiku na mchana, na hii ndio fursa tu ambayo umeidiriki ama umeipata kwa ajili ya kutaka radhi na msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi huu ama katika kumi hili ni kumi ambalo kwamba la kutafuta usiku wa heshima, usiku wa Lailatul Qadr. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, man qama Lailatul Qadr imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yeyote ambaye atakayesimama usiku wa cheo ambao ndio masiku haya ambapo tumo ndani yake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe katika madhambi yake aliyotanguliza. Ndugu mfungaji, ni furaha iliyoje umepewa fursa ambayo kutafuta janna ndani ya mwezi huu, kujitahidi kuomba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ila kukurubisha karibu na janna na akuweke mbali na moto ndani ya masiku haya matukufu. Ndivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia kwamba iltamisuha fi ashri al-awakhir min Ramadan, tafuteni usiku huo ambao ni usiku wa cheo, usiku wa heshima, usiku ambao kwamba ibada yake ni zaidi ya miaka 1000. Ndugu Waislamu, lazima tukurubishe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo masiku haya ni masiku matukufu ambayo Rasulu sallallahu alaihi wasallam aliweza kutuambia na kutuhimiza mno tutafute masiku haya. Kwa hivyo akasema iltamisuha fi ashri al-awakhir min Ramadan, tafuteni usiku wa Lailatul Qadri ndani ya masiku 10 ya mwisho wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an, Bismillahir Rahmanir Rahim, inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadr khairun min alf shahr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia hakika ameteremsha hii Qur'ani ndani ya usiku wa heshima, the night of power. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha Qur'an ndani ya usiku huu, na usiku huu ndio kwamba Qur'ani iliteremka usiku wa Lailatul Qadr, ndio Qur'ani iliteremka jumlatan wahida, mara moja, ikaja kutoka katika Lauhi Mahfudh, kutoka katika Baitul Izza mpaka katika Lauhi Mahfudh, mpaka kuja kwa ambapo kwamba Jibril alayhi salatu wasalam akawa anateremshia, anachukua Qur'ani ile kwa hasbi mawaqi, vile hali ilivyokuwa inaendelea. Kwa muda wa miaka 23 Qur'ani ikawa inashuka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini Qur'ani kushuka mara moja ilishuka ndani ya usiku wa Lailatul Qadr, na Ramadhani imepata cheo kwa ajili ya Qur'ani. Shahru Ramadhani alladhi unzila fihi al-Qur'an, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha Qur'ani. Kwa hivyo utukufu wa Ramadhani umepatikana kwa ajili ya sharafu ya Qur'ani, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika tumeteremsha hii dhikri, ukumbusho, Qur'an ni reminder kwa wanadamu wote, na Allah Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu ametuahidi kwamba atalinda heshima, atalinda Qur'ani, haitawahi kuwa na tahrif. Vitabu vingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Taurat, Injili, Zaburi, aliwaachilia maulama wao, lakini wakaacha vitabu vyao vikafanyiwa, vikaingizwa ndani ya maneno ambayo kwamba si ya Mwenyezi Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye akasema kwamba Qur'ani naye hataiachia sisi, bali yeye Qur'ani itabaki ndani ya mikono yake.
Mwenyewe ndiye Allah Subhanahu wa Ta'ala ataichunga nayo ila kiyama saa. Hamna kitabu katika ulimwengu ambao kwamba kimebaki na maneno ya Mwenyezi Mungu vile yalivyoshuka kama kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Qur'an. Kwa hivyo katika kumi hili, ndugu zangu Waislamu, ni kumi la kujitahidi sana katika kusoma Qur'an, ni kumi ambalo kwamba la kujitahidi katika kusikiza Qur'an, ni kumi ambalo kwamba linakukurubisha karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, inna anzalnahu fi lailatul qadr. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiteremsha Qur'ani ndani ya usiku wa heshima. Wama adraka, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba ni nini ambapo kwamba itakujulisha ama utajuaje ama mimi na wewe tutajuaje usiku huo? Kadri ya uwezo wake, kadri ya cheo chake. Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe anasema Lailatul Qadr khairun min alf shahr, mwezi usiku huo ama siku hiyo ya Lailatul Qadr ni bora kuliko ibada ambayo mtu atakuja kuifanya kwa miaka 1000. Kwa hivyo mwezi, siku moja tu, usiku moja, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuandikia ibada ya takriban miaka 83 na miezi 4. Usiku moja tu ukiudiriki, ukiipata, basi utakuwa una ibada, utakuwa umepata thawabu nyingi. Ndugu Waislamu, wangapi ambao kwamba wanalala katika masiku haya wameghafilika, hawajui kwamba ni nini ambao kwamba hawajui ni nini ambao kwamba wafanye katika mwezi huu ama ndani ya masiku haya 10 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndivyo Rasulu sallallahu alaihi wasallam siku moja alipanda katika mimbari yake akasema amin, amin, amin mara tatu. Rasulu sallallahu alaihi wasallam, maswahaba akamuuliza, ya Rasulullah, hakika tumekuona umesema umefanya jambo kwamba hatujawahi kuliona. Rasulu sallallahu alaihi wasallam akamwambia, atani Jibril, hakika amenikujia Jibril akaniambia kwamba rajma anfun, rajma anfun, akasema kwamba hakika amepoteza kheri zake, amekosa fadhila, amepata hasara. Mtu ambaye kwamba man adraka Ramadhan, yule ambaye kwamba itakayompata Ramadhan wala yughfaru lahu, wala hakupata nafasi ama hakupata chance ya kuomba msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yule ambaye kwamba atakayediriki Ramadhani vile tulivyoipata Ramadhani na Ramadhani ikaondoka vile inavyoondoka, hakupata nafasi ya kusamehewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, mja huyo amehasirika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amepata kusurani dunia wala akhera. E mja ambao kwamba unajilaza usiku wote, e mja ambao kwamba uko mbali na Qur'ani, e mja ambao kwamba uko mbali na kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, e mja ambao kwamba hujawahi kufuturisha mtu hata mara moja, wala hujaomba janna wala hujajilinda na moto, hasara gani ambayo kwamba mja kama huyu utakuta naye mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na amini ya pili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba rajma anfun man dhukirtu indahu falam yusalli alayya, amehasirika mja ambao kwamba atakayesikia jina langu likitaja Muhammad sallallahu alaihi wasallam falam yusalli alayya, wala hakumsalia, basi mja huyo amepata hasara na mja huyo amepungukiwa, ameko mbali na rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo katika mwezi huu wa Ramadhani ni mwezi ambao kwamba Waislamu tunafaa tujitahidi mno katika kumswalia khair khalqillah, mbora wa viumbe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia kwamba kithirisheni sana kumswalia na kumswalia zaidi, mswalie sana siku ya Ijumaa. Yani zidisheni kumswalia, man salla alayya maratan wahida sallallahu biha ashara, yoyote ambaye kwamba atakayemtakia rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara moja, Allah Subhanahu wa Ta'ala atamuombea mara 10, anamwandikia rehema mara 10. Ndugu zangu Waislamu, kwa hivyo kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni miongoni mwa fadhaili ambao kwamba umma huu umeghafilika na kumswalia Rasulu sallallahu alaihi wasallam. Ama daraja ya tatu, Rasulu sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba rajma anfun man adraka abawaihi wa lam yudkhil aljanna. Vile vile pia ameghasirika mtu ambao kwamba amepata wazazi wake wawili ama moja katika wazazi wake wawili hakupata nafasi kupitia kwa hao wazazi wawili kuingia janna, basi yeye amehasirika fi dunia. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah Wa bil walidayni ihsana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa hukumu kwamba muabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wazazi wawili wafanye wema. Swala moja anakuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia ya Rasulullah, anamwambia Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, hal baqiya min birri walidayya birruhuma ba'da mautihima? Ya Rasulullah, je, kuna wema wote ambao kwamba umesalia baada ya kifo cha mama yangu ama baba yangu ama wazazi wangu wote? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia naam, kuna wema ambao kwamba umebakia, kuna birri ambao kwamba imebakia unaweza kuwafanyia wazazi wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ni kuombea dua, kuombea dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala kila wakati ukawa unakumbuka, Allahumma ighfir laha warhamha, Allahumma ighfir lahuma warhamha, ukawa unaombea dua hasa katika mwezi wa Ramadhani, basi itakuwa ndio sadaka ambayo kwamba imebakia kama sisi watoto kwa wazazi wetu. Ndugu zangu Waislamu, kwa ndugu Waislamu, tunaona kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituelekeza katika kila jambo kwamba la kheri la kufaulu. Ama nukta la akhira, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mama Aisha radhiallahu anha alimuuliza, ya Rasulullah, ikiwa mimi nitajua kwamba huu ni usiku wa Lailatul Qadr nitasema nini? Mama Aisha anamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa nitajua kwamba usiku huu wa leo ni usiku wa Lailatul Qadr nitasema nini? Rasulu sallallahu alaihi wasallama akamwambia, kuli, sema Allahumma innaka afun tuhibbul afwa fa'fu anni, Allahumma innaka afun tuhibbul afwa fa'fu anni. E Mwenyezi Mungu, e Mola wangu, hakika wewe wapenda kusamehe. E Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe na unapenda kusamehe. Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu nisamehe. Wa fi riwaya, na katika mapokezi mengine vile vile pia amesema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia kwamba Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afia, Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afia. E Mwenyezi Mungu, naomba msamaha wako, ninaomba afya mzuri. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuondoka duniani ila kila kitu alibadilisha. Ndugu Islam, tutafute sana usiku wa Lailatul Qadr, usiku ambao kwamba usiku wa cheo, usiku wa heshima ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tanazzalu malaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr. Tanazzalu malaika waruh, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya usiku wa Lailatul Qadr, usiku wa heshima ambao kwamba wapatikana ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, ndani ya makumi haya kumi hili la mwisho, ndani ya siku za witri, siku ya 21, 23, 25, 27 mpaka 29. Hayo masiku ambayo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia kwamba tutafute. Kwa hivyo ndani ya usiku huo Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaachilia malaika, tanazzalu malaika. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaachia malaika, tanazzalu malaikatu wa ruh, na malaika Jibril alayhi salam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja malaika wote, lakini anamhusisha Jibril alayhi salatu wasalam, li'annahu amirul malaika, kwa sababu Jibril alayhi salatu wasalam ndiyo kiongozi wa malaika. Kwa hivyo tanazzalu malaika, malaika wanashuka ndani wa siku ya Qadr. Wanashuka wakati gani? Malaika hao wanashuka, ama Jibril na kundi lake ama delegation yake ya kuja katika usiku wa Lailatul Qadr, wanaingia wakati wa magharibi, wanaingia mpaka salamun hiya hatta matla'i alfajr, wanakuwa hivyo mpaka kuingia alfajiri. Ndugu Islam, faida ambayo kwamba ni kubwa, lazima tujue kwamba hii ni faida adhimu ambayo kwamba hatujui kama tutaidiriki mwakani ama hatujui kama tutaidiriki wakati mwingine. Tuchukulie fursa hii kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufanya kheri na kuomba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ili atukumbishe, atujalie tuupate ama tuidiriki Lailatul Qadri tukiwa katika ibada inshallah. Isitudiriki kama tunalala, isitudiriki kama tunafanya madhambi, itupate usiku wa Lailatul Qadri tukiwa katika toa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, Kiamu laili hasa katika msikiti huu tumeanza na tutaendelea mpaka mwisho. Na kiamu laili iliyo bora, iliyo nzuri ni ile ya jamaia, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia kwamba ombeaneni dua, kwa sababu hujui kwamba amini ya nani itakubalika. Muombeaneni dua na hujui kwamba taamini ama amini ya nani ambayo kwamba itaweza kukubalika. Kwa hivyo inshallah Waislamu tujitokeze kwa wingi, turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tujitokeze kwa wingi kwa ajili ya kuwahi ama kung'ang'ana kutafuta huu usiku wa Lailatul Qadri ambao khairu min alfi shahr, ni bora kuliko miezi 1000. Ndugu Waislamu, tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala na turudi katika toa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tuingie tata ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardhi hauna, tuingie katika umbrella ya waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao kwamba wanatembea katika ardhi hii wakijua kwamba one day wataondoka katika ulimwengu huu, wataenda kulazwa ndani ya shimo. Kuna siku ambayo kwamba utaondoka na utakuja kuitamani siku kama hii, na siku kama hii haitawahi kukupitia ndani ya maisha yako. Ndani ya maisha yako haitawahi kuidiriki Ramadhani ya mwaka kama sawa na huu, labda utaipata mwaka mwingine. Kwa hivyo itumie nafasi hii ambayo kwamba ama mie na wewe tutumie nafasi hii tuweze kuwekeza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. فهو الله يقول يستقبل الكريم فإذا قرأ Quran فاستعن بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بارك الله لي ولكم في Quran العظيم ونفعني وإياكم بالآيات الذكر الحكيم. أقول قولي هذا.